Warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena katika Sauti ya Mwalimu. Ni mimi Dr. Madiha Salim, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Technical University of Mombasa. Ewe mwanajamii, watoto ambao wamefanya mtihani wao wa kitaifa mwaka jana, halafu wakapewa nafasi ya kujiunga na vyuo vikuu na vyuo vya kiufundi. Ningependa kuwakumbusha kwamba ile taasisi ya serikali ya Higher Education Financing wamefungua portal yao. Wale wanafunzi ambao wanajiunga na vyuo hivi, kuna ufadhili wa serikali na ufadhili huu uko aina mbili. Kuna ufadhili ambao tunaita scholarship. Ufadhili aina hii serikali inakusomesha. Halafu kuna ufadhili ambao unaitwa loan ambao inatolewa na Higher Education Loan Board. Ewe kijana ama msichana ama mzazi ambao unanisikiliza, ikiwa hautajaza hutaingia katika hii portal na kujaza hizi fomu katika mtandao wao, basi watafunga, halafu hutopata usaidizi wa serikali. Kwa hivyo ikiwa uko sawa, huna haja ya scholarship kutoka kwa serikali, basi huna haja ya kujaza. Lakini ikiwa unataka wepesi na serikali ikusomeshe mtoto, ama wewe kama ni mwanafunzi unanisikiliza, serikali ikulipie fees yako, basi ni lazima uingie katika hii portal ya Higher Education Financing. Na hiyo portal ni nyepesi, unaingia inakupatia prompts, wanataka pengine stakabadhi muhimu, uziscan na uzitume na ujaze taarifa ambazo wataitisha. Halafu serikali watafunga ile portal, halafu serikali itaamua wenyewe kila mwanafunzi watampatia fees ama scholarship kiwango gani. Kuna wale ambao hali zao ni duni zaidi watapewa pesa zaidi, na wale serikali baada ya kukaa na kuangalia zile details ambazo umejaza, wanaamua pale ambapo watakuweka. Kwa hivyo kuna wale ambao watalipiwa asilimia zaidi kuliko wengine, na serikali inataraji pale ambapo hutoweza, pale patakapopungua uchukue loan ya HELB, lakini si lazima kuchukua loan. Kwa hivyo ikiwa unataka wepesi katika masomo na katika ufadhili, ili usije kutatizika, manake elimu ya university fees yake ni lazima uilipe na iko kidogo juu, sio kama katika shule ya msingi na katika shule ya upili. Kwa hivyo ikiwa ulikuwa hujui Higher Education Financing washafungua portal, basi jua wameshafungua, na kama uko na shida huwezi kujaza vizuri, basi watembelee pale Huduma Center, Huduma Center ambazo zimetapakaa katika nchi nzima, wako na help desks, nenda pale, watakusaidia kufungua hii portal na kujaza. Ni kitu ambacho na hakika watoto wa siku hizi wanaweza kufanya wenyewe, lakini ikiwa unatatizika utakwenda Huduma Center watakusaidia, na si lazima wewe kuchukua loan. Najua katika misingi ya dini tumekatazwa kuchukua loans za riba. Kwa hivyo si lazima wewe kuchukua loan, unaingia katika portal, unajaza kwa makusudio ya kupata scholarship. Scholarship serikali inakulipia na haitaraji wewe kuwalipa. Kwa hivyo tuchukue hii nafasi kabla ya portal kufungwa. Shukran sana kwa kunisikiliza. Ni mimi Mwalimu Madiha. Shukran.